Hello everyone, this is Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Na today nina darasa zuri la kukufundisha jinsi ya kutumia cycle fifth specifically kwenye eneo la 514, movement ya 514. Nitakuwa leo kwenye key ya F sharp ambayo nasema F sharp ni moja, A flat ni mbili, B flat ni tatu, B ni nne, C sharp ni tano, E flat ni sita, saba ni F sharp, moja ni F sharp. Alright, sasa hii movement itakuwa inatoka 1, inatoka 5 kwenda 1 kwenda 4. Inatoka 5 ambayo ni C sharp kwenda 1 ambayo ni F sharp, alafu narudi kwenye 4. So movement ninayoizungumzia hapa ni movement ya kwenda kwenye 4 unapokuwa unapiga F sharp, umefika kwenye wimbo wako unakutaka hiyo eneo upige 4. Sasa wakati unaenda kufanya 4 kuna hizi passing za kwenda kwenye 4 ambayo naizungumzia ndio hii 514 514 514. So movement inayozungumzia hapa ni hii. I'll do it again. Yeah, hii ni 514 kwenye key ya F sharp. Nitakuelekeza alafu nitakuelekeza na jinsi ya kuiapply. 514 yetu inaanzia kwenye hapa kwenye 5 yetu nashika C sharp dominant 7 ambayo inakuwa nimeshika C sharp E, C sharp E, nimeshika A flat pamoja na B. Lakini wakati nimeshika hivi right hand inakuwa nimeshika E major 7 ambayo E major 7 nitakuwa nimeshika E, nimeshika A flat, nimeshika B pamoja na E flat. Wakati naenda kwenye 1 over 1 ninafanya left hand inahamisha hivi vidole vinahamia hapa. Kwa hiyo left hand inakuwa nimeshika C sharp, nimeshika E, nimeshika F sharp pamoja na B flat. Wakati huku kulia nitahamisha tu kidole kimoja kinapanda hapa juu. Kwa hiyo nitakuwa nimeshika over 1, nitakuwa nimeshika E, nimeshika A flat, B flat pamoja na E flat. Then naenda kwenye 4 yangu. 4 yangu nashika hii inakuwa ni major 7. Nakuwa nimeshika B, nimeshika E flat, nimeshika F sharp pamoja na B flat tena. Lakini kulia nakuwa nimeshika 5. Nakuwa nimeshika 5 1 2 5. Kwa hiyo nikiunganisha slowly inafanya, so it is a dope movement. Unaweza ukaitumia kwenye talk music, unaweza ukaitumia kwenye wimbo etc etc. Naitumiaje hii movement sasa? Kwa mfano nipo kwenye key yangu ya F sharp na wimbo unanitaka niende kwenye 4. Labda wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Anyway, things like that. Au Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo, things like that. Kwa hiyo matumizi yake ni hivyo, au popote pale nyimbo inapokuwa inatoka 1 na kwenda kwenye 4 unaweza ukaitumia hiyo. Nafikiri that's all for today. Keep on following, lakini pia endelea usisahau kusubscribe, comment na share pamoja na mwenzako. Thank you so much. I believe this one will add something in your playing. May God bless you. Till next time.